Ya, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Ya mpenzi mtazamaji wa Vumbua TV, kama kawaida yetu, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kila habari tunayokupatia. Naam, sisi kama unavyojua Wanavumbua TV, kazi yetu ni kukupa kile ambacho roho yako inapenda. Naam, kwa habari tulizonazo hivi sasa ni kwamba kuna habari moto moto, habari ambazo kiukweli za kufurahisha kama sio kukuburudisha, pia zina mengi ndani yake. Na kama unavyojua soka letu la kibongo, wanakuambia soka la kibongo fitina ndo mpango mzima, yani majonzi kwa mwingine ni furaha kwa mwingine. Kiukweli soka la Kitanzania linafurahisha kama sio kuburudisha sana, kwani kwa muda takribani wiki moja ni kwamba kumekuwa na habari ambazo zimekuwa sio nzuri sana za mabingwa wa Tanzania wa kihistoria, yani tunazungumzia Young Africans Sports Club ya Dar es Salaam ambayo kiukweli imepata matokeo mabaya dhidi ya timu ya Pyramid baada ya kufungwa uwanja wa nyumbani, yani tunazungumzia CCM Kirumba magoli 2-1, na hivyo kupelekea kuwa na mlima mzito wa kuweza kufuzu ugenini. Hiyo hali imeleta sintofahamu ya kutosha kiasi kwamba wapenzi na mashabiki wengi wa timu ya Yanga wamezidi kutafuta mchawi nani, na majibu mengi yameenda kwa kocha Mwinyi Zahera, na yeye kuonesha kabisa kwamba yeye ni kidume dume la mbegu, hawezi kutulia tu pale anavyozushiwa lawama ambazo anazihisi sio zake. Na kama unavyojua kocha Mwinyi Zahera ni miongoni mwa makocha wachache sana ambao hawajawahi kukosa sababu za kwa nini wamefungwa. Anaweza akatoa sababu yoyote, ya kwanza uchovu, nyingine kikosi, nyingine naye ni sababu haziishi. Lakini ukiachana na hayo ni kwamba ahueni ya mambo yote ya Yanga na salama salmini ya kocha Mwinyi Zahera nadhani kwa sasa imebainika baada ya timu ya Simba na yenyewe kufanya lile ambalo kiukweli wengi walikuwa wanalitarajia. Yaani hapa tuongelee jambo lingine, ni kwamba kama kawaida Simba imeweza kufungwa na kutolewa ile wanaita sealed, yani Simba imetolewa sealed kiasi kwamba imeweza kuchabangwa na timu dhaifu tu ya Mwadui FC, ambayo kwa historia ni kwamba Mwadui FC ni timu ambayo ilikuwa inang'ang'ania kushuka daraja msimu uliopita na ilicheza playoff ili kuweza kujinusuru na kushuka daraja, lakini ndio wamekuwa wakombozi wa soka la Tanzania, au tuseme wakombozi wa timu ya wapinzani wa jadi wa Simba, yani tunazungumzia Young Africans Sports Club, na kuweza kusababisha upepo uliokuwa unavuma vibaya katika mitaa ya Jangwani kutulia japo kwa muda mfupi. Yani baada ya timu ya Simba kufungwa, kiukweli imekuwa ni ahueni sana kwa mashabiki wa Yanga na wapenzi wa soka wengi ambao wako kinyume na timu ya Simba. Sasa kiukweli wanasema Simba uvumilivu kwa sasa, benchi ya uongozi wa timu ya Simba na benchi lote linaloongoza timu ya Simba, kiukweli uvumilivu umeanza kuingia doa, kwani kitendo cha Simba kufungwa mara mwisho Simba machungu ni kutolewa klabu bingwa Africans dhidi ya timu ya UD Songo kutoka Msumbiji. Kama unavyojua Simba msimu uliopita, yani wa mwaka 2018 2019 iliweza kufika hatua ya robo finali ya CAF Champions League, hivyo kuwa na matumaini makubwa ya msimu huu, na malengo yao yalikuwa kufika hatua ya nusu fainali chini ya msemaji wao Konki, msemaji mwenye maneno mingi mingi zaidi ya uzi wa cherehani. Tunazungumzia Haji Manara aliyesema kwamba Simba matarajio yake ni kufika hatua ya nusu fainali msimu huu, hivyo ikichukua ubingwa hiyo itakuwa ni majaliwa, lakini kiukweli dua la kuku alimpati mwewe, kwani badala ya kufika nusu fainali waliishia hatua ya makundi tu, waliishia hatua ya awali, yani ya mtoano. Naam, ukiachana na hizo taarifa ni kwamba kiukweli kwa sasa kocha wa timu ya Simba tunazungumzia Patrick Aussems amekalia kutikavu, yani yuko katika kitimoto ambacho kiukweli majaliwa tu ndio yanaweza kumnusuru, kwani wana Simba wameshaanza kukumbuka kipigo dhidi ya UD Songo, wameshaanza kukumbuka uchungu waliopata dhidi ya UD Songo. Sasa kitendo cha kupigwa na hii timu inadhihirisha kabisa kwamba ubingwa sio wao 100%, kwani baada ya kucheza mechi takriban mechi sita mfululizo na kuweza kupata clean sheet, yani kupata pointi zote, lakini wamekwama kwa timu ya Mwadui, tena timu ambayo kiukweli haina kiwango cha kuweza kuisimamisha timu ya Simba. Na hivyo kocha wa Simba kiukweli wanasema kwa sasa anafikiriwa jinsi gani anaweza kutimuliwa na kuwa replaced na kocha mwingine, kwani Wanasema Simba kwa sasa haina cha kulaumu, kwani wachezaji wazuri nao na kila kitu kipo katika klabu ya Simba, hivyo matokeo iliyoyapata yamesikitisha na wako katika mazingira mazuri ya kuhakikisha wanaweka
Ya, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti Vumbua TV.